Wakufunzi na wanafunzi wa chuo cha ukamanda na unadhimu cha nchini Botswana wametembelea SUMAJKT kwa lengo la kujifunza shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazofanywa na SUMAJKT. Amesema hayo mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Robert Kesi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Brigedia Jenerali Petro Ngata.
Nashukuru sana tumepata ugeni wa chuo cha unadhimu kutoka Botswana, inaitwa Botswana Defense Command Staff College. Wamekuja kwa lengo la kujua SUMAJKT inafanya nini katika nyanja za kiuchumi na katika kusaidia jamii. Na kikubwa zaidi waliweza kutembelea kiwanda chetu cha maji na wakajionea, na kwenye wasilisho letu tuliweza kuwaelezea kwa kina kabisa SUMAJKT inafanya nini na inavyosaidia kwenye uchumi, kuongeza pato la taifa na vile vile kusaidia jamii katika suala zima la kuwaendeleza Watanzania.
Naye kaimu mkuu wa chuo cha ukamanda na unadhimu cha nchini Botswana Kanali Dumisan Nzige amesema SUMAJKT inafanya kazi nzuri ya kukuza uchumi wa Tanzania.
With what we see here, I can see that the National Service is doing a great job and contributing to the economy of Tanzania. This is one area where it's very different with us. Our military doesn't get involved in commercial or economic activities. But yeah, this is something that you do different.
Ameongezea kuwa sababu ya wao kuja SUMAJKT ni kujifunza namna jeshi linavyoshiriki kujenga uchumi.
One of the reasons for coming here is learn, see how your military does things differently, how your economy works. So like I said, one of the biggest things that we've picked out of here is the involvement of the military in economic activity. And yes, the bottling plant being one of those activities, and it's very impressive. Yeah.
Naye mmoja wa wanafunzi hao wa chuo cha ukamanda na unadhimu cha nchini Botswana anaelezea alivyofurahishwa kutembelea SUMAJKT Bottling Company Limited.
I'm Major Tlhare from Botswana, a former student of Tanzania Military Academy. I am very happy. Nimefuraha sana, nimefundishwa kitu nyingine nyingi about the water plant. It is a good project and it's inspiring for Botswana as well. I think it is a lesson we can also take and take home and also impart to our fellows back home. Asante.
Ugeni mbalimbali hutembelea SUMAJKT kwa lengo la kujifunza shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Nikiripoti kutoka hapa Mgulani JKT, naitwa Sajin Hemed Athumani, SUMAJKT TV.